Karibu sana kwenye kipindi cha WanawakeLive. Na kukaribisha nikiwa live katika kituo cha Masanga ambacho tumekuja mara kwa mara katika kuendelea kuihamasisha jamii, kuielimisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukeketaji, kwa sababu kituo hiki kiko katika wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, na ni mkoa ambao kwa kiasi kikubwa bado mila ya ukeketaji inaendelea kwa kiasi kikubwa, ambayo inasemekana ya kwamba inachangia sana masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Wakina mama wamekuwa wakipigwa, wamekuwa wakikutana na ukatili, lakini chimbuko lake ni ukeketaji. Kwa hiyo na sisi tukawa tumetoa mchango wetu kwa kuweza kuielimisha jamii ya Watanzania na dunia kwa ujumla, ili waweze kuona madhara ya ukeketaji na zile mila zilizopitwa na wakati waweze kuachana nazo, na zile mila bora basi tuweze kuzikumbatia vizuri zaidi. Kwa hiyo mtazamaji, hapa kazi yangu ni moja tu ya kuweza kuzungumza na wadau wa eneo hili ili wao waweze kutuambia baada ya WanawakeLive kufika na kuweza kuieleza Tanzania na dunia nzima ya kwamba kuna watoto ambao wanakimbilia hapa wakikimbia kisu cha ukeketaji. Je, ni msaada gani? Ni kitu gani ambacho mpaka sasa wameweza kukiona? Kuna mabadiliko gani? Je, tuendelee kuja Tarime? Hebu basi tuweze kuzungumza nao ili wao waweze kutuambia yale ambayo wao wameyaona baada ya WanawakeLive kuja kushirikiana nao. Na baada ya hapo, mtazamaji, tutakuwa tunajua sasa nini mwelekeo, si ndio? Karibu sana. Jina langu naitwa Joyce Kiria.
Kwa majina anaitwa Oliver Victoria Koko, mwenyekiti wa ushirika wa TFGM Masanga. Tunashughulika na ukatili wa kijinsia wa kina mama, hasa hasa tumelenga ndani ya ukeketaji. Lengo la ushirika ni kutokomeza kabisa ukeketaji, kwani tuligundua kuwa na ukeketaji ndio unaosababisha ndoa za utotoni na mimba za utotoni nyingi. Hata ukatili mwingi umetokea kwa ajili ya ukeketaji. Mwezi wa 12 2014 mlivyokuja WanawakeLive, tulikuwa na mabinti 634. Tumekuwa nao mpaka Januari, tukawa tunawarudisha nyumbani. Wale waliokuwa wameletwa na wazazi wao walikuja wakachukuliwa na wazazi wao. Wale waliokuwa wamekuja wao wenyewe ililazimika tuwarudishe kwa escort ya polisi. Tulivyokuwa tumewafikisha kule walikuwa 60 waliokuwa wamebaki. Kati ya hao 60 tumewapeleka, tumefikisha. Baada ya hapo 17 walirudi kituoni kwa adha walizoweza kuzikuta kule nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa wale tumekaa nao mpaka mwezi wa pili tarehe 28 tukiwa nao hapa. Ni shida kubwa, ni wanafunzi wanaosoma, wako sekondari, wako primary. Sasa wakati huo hatuna chakula, hatuna huduma nyingine, tulilazimika sasa kutafuta kila linalowezekana. Tumeweza kuwapeleka mashuleni, lakini shule tumewapeleka. Sasa tatizo karo ni nani atalipa? Tumepeleka kwa kuhangaika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba WanawakeLive, mashirika mengine yanayoweza kuona hilo na serikali yaweze kutusaidia watoto kama hao ambao wameweza kujitambua na bado wakakuta nyumbani kwao hali ni ngumu. Wazazi wanawaambia bila hivyo huwezi kuishi hapa, bila hivyo sikulipii karo, bila hivyo sikushonei uniform. Kwa hiyo mtoto kama yule anaona hilo anarudi kituoni, na sisi kituo hatuna pesa ya kuweza kumhudumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashirika yaweze kutusaidia. WanawakeLive mtusaidie sana kutusambazia habari hii. Baada ya hiki kipindi chenu kufika WanawakeLive, matangazo yenu yaliweza kututangaza kwa sehemu nyingi. Hata kuna kipindi watoto tulikuwa nao wengi, tukawa tunahitaji maji, ilikuwa ni shida, mahitaji kama chakula kwa wasichana, pedi. Baada ya kipindi chenu kutangaza, watu wapo waliojitokeza, hata vyombo vya habari viliweza kuja kufuatilia tuko wapi. Kumbe kupitia kipindi chenu tuliweza kujitangaza zaidi, na kwa matumaini na kwa imani kubwa kwa ushirika, hata juzi siku ya wanawake duniani tumeweza kupata ngao baada ya kuwa watu wengi wamefahamu tunafanya nini na kufuatilia na wakauthibitisha kweli tunafanya kazi. Kuna njia mbalimbali zimetumika kwa ajili ya kuelimisha hili jambo la ukeketaji ili watu waweze kutambua kwamba kuna ukeketaji una madhara mengi. Tukashirikiana na serikali kuwatafuta mangaliba. Kwa vile walikuwa wameona kipindi chenu, walikubali. Tuliweza kupeleka mangaliba 11 Rubondo, Biharamulo. Wamejifunza ujasiriamali na haki za binadamu kwa muda wa mwezi mzima.
Na wao wamekubali, wameweka nyembe chini, wanasema sasa wanakwenda kufanya shughuli tofauti na ukeketaji ili waweze kujipatia kipato chao. Hiyo ni njia mojawapo ambayo imetumika ili kuweza kutokomeza. Tunaamini kuwa endapo mangariba wote wanaokadiriwa 100 wakipata elimu hiyo ya ujasiriamali, basi inawezekana tukaokoa, kwa maana hakuna atakayekeketa baada ya kuwa yeye ameshaelewa kwamba njia nyingine ya kupata kipato ni ipi. Nadhani tutakuwa tumeweza kuangamiza jambo hili la ukeketaji. Sasa hivi jamii yetu ilivyoona huku sasa mashirika mengi yanazidi kukaza na kuelimisha, wanatorosha watoto, wanawapeleka nje, wakimdanganya yule mtoto kwamba unakwenda kwa shangazi au kwa mjomba, kumbe kule hasa ukiangalia da wameweka vituo. Kwa hiyo mtoto anatoka huko akiwa na amani kwamba anakwenda kutunzwa kule ili asikeketwe. Akifikishwa kwa mjomba anakeketwa. Da wameweka kituo, Mwanza kuna vituo. Kwa hiyo tunaomba media zote na mashirika mengine yajaribu kufuatilia hilo.